Hali gani popote ambapo unatufuatilia na chaneli yetu ya NYTV, mimi ni Miss Molly Malio nikiripoti kutoka katika mkoa wa Arusha. Nipo katika kanisa la Calvery Temple TAG, na usiku wa leo tutakuwa na mkesha mkubwa wa jimbo la Arusha Kati. Niko na mkurugenzi ambaye yuko hapa atazungumzia kuhusiana na mkesha huu, lakini ni kutaarifu tu mtazamaji, tuko katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, ambapo mwezi huu yatakuwa yanafanyika katika majimbo mbalimbali. Tupo katika jimbo hili la Arusha Kati na usiku wa leo wameandaa mkesha mkubwa ambao ni wa vijana, lakini umeandaliwa na jimbo la Arusha Kati. Tuko na mkurugenzi wa jimbo la Arusha Kati atatueleza kuhusiana na mkesha huu utakaokuwa utakifanyika mahali hapa usiku huu wa leo.
Kwa jina
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mimi jina langu naitwa Wilfred Mkese, ni mkurugenzi wa jimbo la Arusha Kati, idara ya vijana CS.
Karibu utuambie kuhusiana na mkesha huu unaofanyika hapa, ni mkesha wa nini na umelenga wakina nani haswa?
Mkesha wa leo ni mkesha maalum kabisa kwa ajili ya idara yetu na katika jimbo letu. Mkesha huu umepangwa mahususi kwa sababu tunasherehekea miaka 85 ya kanisa letu la TAG katika nchi yetu ya Tanzania, na pia tunasherehekea miaka 5 katika jimbo letu la Arusha Kati. Kwa hiyo katika maandalizi ya maadhimisho, kwa hiyo tulipanga pia kuwekeza pia kwa vijana. Kwa hiyo mkesha huu tumeupanga mahususi katika kipindi hiki cha maadhimisho, ikiwa ni sehemu ya kuwekeza huduma kwa vijana. Kwa sababu katika miaka iliyo nyuma, miaka iliyopita vijana hawakuwepo. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tunasherehekea, lazima tuwekeze zaidi kwa vijana. Kwa hiyo umepangwa mahususi kwa ajili ya tukio hilo.
Na ni mkesha pengine ni wa kusifu au utakuwa na vitu gani?
Mkesha wa leo utakuwa na kusifu, utakuwa na maombi na utakuwa na fundisho maalum kuhusiana na somo la Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama tunavyo tuko katika miaka 13 ya moto wa uamsho, na tunaposherehekea kuadhimisha miaka hii ya 85 ya kanisa letu, kwa hiyo tumejiweka kwamba tuwekeze zaidi kwa vijana na wajae nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutakuwa na fundisho maalum ambayo tunafundishwa na askofu wetu wa jimbo Dr. David Mollel.
Na kwa sababu umesema ni haswa ni kuelekea maadhimisho ya jimbo la Arusha Kati. Pengine tofauti na mkesha, kuna vitu gani ambavyo mmekusudia kuvifanya katika kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la TAG?
Kwa vijana au katika maandalizi mazima?
Maandalizi ya jimbo kwa ujumla pengine na vijana.
Okay. Sisi kama vijana tumetenga kwamba leo siku ya leo tujitoe katika kuomba, kutafuta uso wa Bwana na kupata mafundisho ambayo yatatutia moyo ili kwa ajili ya huduma hasa kwa vijana. Na pia katika jimbo zima katika sehemu ya maandalizi, kwa sababu vijana pia ni nguvu kazi. Kwa hiyo katika matukio mengi ambayo yatafanyika ndani ya jimbo katika maadhimisho haya, kwamba nguvu kubwa itakayotumika ni vijana. Kwa mfano katika wiki hii tumeanza mkutano wa Injili, lakini walengwa wakubwa na wahudumu ni vijana. Kwa hiyo tumeanza mkutano siku ya Jumatano, utaisha siku ya Jumapili. Lakini pia siku ya kesho ambayo ni Jumamosi, pia tutakuwa na zoezi la utoaji wa damu. Na pia vijana wanalengwa pia, ni wahusika wakubwa wa matukio haya. Kwa hiyo tutakuwa na vituo kama vituo vitano. Kwa hiyo lakini walengwa wakubwa wa kutoa damu ni vijana. Kwa hiyo leo tumehamasisha kutafuta uso wa Bwana, lakini pia kugusa jamii.
Kwa hiyo swala la kutoa damu pia litafanyika siku ya kesho.
Itafanyika siku ya kesho kuanzia asubuhi. Kwa hiyo mkesha wetu utaisha saa 10, alafu vijana wanaenda kupumzika kwa sababu tumetenga vituo kulingana na section zetu. Kutakuwa kuna utoaji wa damu katika section zilizoko Monduli mjini. Kuna section ziko kadhaa ziko kule, na pia katika Makuyuni kuna section ambazo ziko kule. Kwa hiyo wale vijana walioko kule pamoja na watakaporudi kwenye mkesha watatoa damu kule. Lakini pia kuna Kisongo, lakini pia kuna zoezi, kuna Longido, lakini pia kuna Ngaramtoni, lakini pia hapa ambapo tunafanyia mkesha pia Kuna zoezi la utoaji wa damu litafanyika hapa kesho asubuhi.
Nini wito wako kwa vijana?
Kwa kweli mimi wito wangu, kwa sababu vijana ni nguvu kazi, na pia ujana haujirudii, na kijana wa sasa hivi hatabaki kuwa kijana. Kwa hiyo baada ya muda, hata kama yeye anang'ang'ania kuwa kijana, atatafutiwa jina la kuitwa. Kwa hiyo ni vizuri kijana akatumia muda wake kwa sasa hivi vizuri, kwa sababu akijua iko kipindi hataitwa kijana. Kwa hiyo kijana aende kwa wakati, kwa kipindi hiki ambayo ana nguvu, maana kijana anasifika ana nguvu nyingi za kimwili kabisa na za kiroho. Kwa hiyo watumie ujana wao katika kipindi hiki ambacho wamepewa fursa hii ya kuweza kumtumikia Mungu.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Mungu akubariki. Karibu sana kwenye mkesha.
Asante.
Heshima, heshima, uabudiwe, uabudiwe. Heshima, utukufu tunakupa wewe, uabudiwe, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe. Kanisa tuimbe, uinuliwe, mwinue Bwana, mwinue Bwana, maana yeye ni mwema, uinuliwe. Fanya zaidi, fanya zaidi, fanya zaidi. Huyu Mungu ametutenda wema. Mwinue Bwana hapo ulipo, uinuliwe. Isingekuwa yeye tusingefika mahali hapa, hata huu uzima tusingeupata kama sio wema wa Mungu. Uinuliwe Yesu, yeah. Wema, uinuliwe Yesu, maana wewe mwema, uinuliwe Yesu, maana wewe mwema, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Hiyo wanaompenda Bwana wapige tena vigelegele na shangwe. Haleluya. Vigelegele tunampigia Masia. Vigelegele tunampigia Masia. Shangwe na nderemo tunampazia Masia tena. Vigelegele tunampigia Masia. Vifijo na vinubi tunampa yeye peke yake. Vigelegele tunampigia Masia. Vigelegele tunampigia Masia. Vigelegele tunampigia Masia. Ale vigelegele. Shangwe na nderemo. Vigelegele. Masia. Shangwe na nderemo. Masia. Ale vigelegele. Masia. Shangwe na nderemo. Wapi shangwe na nderemo? 1, 2, 3. Wapi wewe? Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Bado bado. 1, 2, 3. Wapi vigelegele kwa Yesu? 1, 2, 3, go. Bado sijaona watu wanaopenda Bwana wakicheza. One more time. Yeah. 1, 2, 3, go. One more time. Yeah. One more time. Tena tena. Timbalelo, timbalubo walisema na mazambe. Tafuta jirani wewe. Ai! Lolo, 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 hello. Mololo, mololo. Ai! Timbalelo, timbalelo, walisema na mazambe. Ai! Ai! Taratibu. Mpe mkono jirani yako kwa jina la Yesu. Mpe mkono jirani yako kwa jina la Zambe. Mpe mkono jirani lako kwa jina la Yesu. Mpe mkono jirani yako kwa jina la Bwana. Ekele, ekele, Zambe wa moyo. Ekele, ekele, Zambe wa moyo.